Maombi yangu yafike kwako, moyo uliopondeka hutadharau. Dua yangu ni haja yangu, nifanane nawe, nifanane na maombi yangu.
Maombi yangu
Inua sauti yako mwambie Bwana,
yafike kwako,
moyo uliopondeka,
moyo uliopondeka utadharau.
dua yangu na haja yangu,
Ni kiu yangu, ni haja yangu, nifanane nawe, nifanane nawe.
na haja yangu, nifanane na wewe Bwana. Maombi yangu,
Maombi yangu yafike kwako,
haleluya, moyo uliopondeka Bwana
moyo uliopondeka utadharau.
hautadharau. Ni kiu yangu Yesu,
Ni kiu yangu, ni haja yangu, nifanane nawe, nifanane nawe.
haja ya moyo wangu, fanane na wewe.
Maombi yangu
Yafike kwako,
yafike kwako, uliopondeka utadharau.
kiu yangu,
Ni kiu yangu,
haja yangu,
ni haja yangu, nifanane nawe, nifanane nawe.
nifanane na wewe, maombi yangu,
Maombi yangu
Bwana, maombi yangu
yafike kwako, moyo uliopondeka
hatadharau.
utadharau.
Kiu yangu,
Ni kiu yangu,
haja yangu,
ni haja yangu, nifanane nawe, nifanane nawe.
nifanane na wewe, Hallelujah, hallelujah.
Fanane na wewe Bwana,
Kiu yangu nifanane na wewe,
badilishe, utufinyange Bwana, tufanane na wewe, tubadilishe maisha yetu, tufinyange Jehova, nifinyange, tufinyange, tubadilishe, tuwe na moyo kama wako, tuwe na upendo kama wako. Mungu rehema na Mungu wa huruma zote, nifinyange.
fanye
Mwambie Yesu akufinyange hapo ulipo. Mwambie Yesu akubadilishe. Mwambie Yesu akupe moyo kama wa kwake, ufanane na Yesu,
wewe unifinyange, unifinyange, wakinitazama wakuone
akufinyange. Nifinyange Bwana, finya uone wewe,
unifinyange,
finyange,
unifinyange, unifanye
unifinyange,
kama wewe, unifinyange, unifinyange, wakinitazama,
tazama wakuone wewe,
wakuone nifinyange,
unifinyange,
unifanye kama wewe,
Tushuke tupungue. Tufinyange Baba. Finyange. Tufinyange. Tufinyange. Finyange. Unifinyange. Oh, nifinyange Jehova. Wakikutazama wainue macho yako, wainue macho yao wakutazame wewe. Wasinione mimi, wakuone wewe. Kila mahali nitakapokuwa, kila mahali nitakapokwenda, Yesu onekane mbele yangu. Yesu onekane katika matukio yote. Yesu onekane katika huduma yangu. Yesu onekane katika kazi yangu. Yesu onekane katika uimbaji wangu. Yesu onekane katika huduma yangu. Yesu onekane katika kazi ya mikono yangu. Wakinitazama wakuone wewe Yesu, ukanifinyange nikabadilike, na watu wote wakuone wewe kwenye maisha yangu. Ee Yehova, tangaza habari njema kwa watu waliopotea, kwa watu walio gizani, waione nuru yako, wauone upendo wako, wauone uzima wako, wauone huruma yako, wazione rehema zako, wauone uponyaji wako. Baba, tufinyange, tufinyange, tubadilishe, tufanye kuwa wapya, tufanye kuwa viumbe vipya, tufanye kuwa vyombo vya kupikicha milima, tutengeneze nasi tukatengenezeke, tubadilishe nasi tukabadilike, tuokoe tukaokoke, tuponye tukaponyeke, tugange tukagangike. Tufanye Bwana, badilisha maisha yangu, wanione, wakuone wewe Jehova. Nifinyange, nifinyange,
Wakini
tazama kuone wewe,
wakuone unifinyange, unifinya, wakinitazama,
finyange, finya, wakinitazama wakuone wewe. Mimi nisionekane, nisionekane Jehova, nisionekane, uonekane wewe, zionekane nguvu zako, uonekane uwepo wako, yaonekane matendo yako. Oh Jehova, oh wakuone wewe Jehova. Oh nifinyange Jehova, oh nifinyange Jehova. Oh ribo shikaka borianta, kaka baba bariota rekitaka bobo shika baba barianta, baba shekirionta, eroria iboria shikaraba. Wakuone Jehova, wayaone matendo yako, waone nguvu zako, wauone wema wako, wauone uaminifu wako Jehova. Oh, wakuone Jehova. Oh, tufinyange Jehova.
Unifinyange Yesu,
Oh,
wakinitazama,
wakinitazama
waone ukuu wako,
finyange, unifinyange.
wakinitazama, wanitazame, waseme ni wewe. Unifinyange.
Mpe Bwana makofi, mpe Yesu makofi, mwambie hivi, ukinifinyanga utanitangulia mbele, utaonekana wewe, zitaonekana rehema zako, zitaonekana huruma zako, yataonekana matendo yako, utaonekana upendo wako, utaonekana utukufu wako, zitaonekana nguvu zako. Bwana nifinyange, wakuone wewe, wakinitazama wakuone wewe, nisionekane mimi. Haleluya, haleluya. Hebu Bwana mpe makofi Bwana Yesu. Mwambie asante kwa kunibadilisha. Mwambie asante kwa kunibadilisha.
Mwambie asante kwa kunifinyanga. Mwambie asante kwa kuniponya. Mwambie asante kwa kunifanya kwa kiumbe kipya. Mwambie asante. Mungu awabariki. Mnanipenda sana eti mimi ni zaidi ya nini mnavyofikiria. Amina. Amina. Leo tutakuwa na maombi ya kusawazisha mahali palipoparuza. Hamjaelewa bado? Tutakuwa na maombi ya kusawazisha mahali palipo paruza. Leo tarehe 18, zimebakia siku chache za kumaliza mwezi. Kwa hiyo kuna mahali tumeparuzwa paruzwa na maisha, watu. Kuna mambo umeyasikia. Sasa Mungu asawazishe kila mahali palipo paruza. Pengine hata kazi umeparuzwa hapo. Kuna mambo yamekwama, yamegoma, una madeni, mambo yameparuza. Bwana afanyeje? Sawazishe. Mwambie jirani yako, Bwana atasawazisha mahali palipo. Sema, mwambie kwa sikio, Bwana ataparuza. Bwana atasawazisha mahali palipo. Hamtaki kusema basi. Sema basi hivyo. Mbona mwambiani au ampendani? Mwambie Bwana atasawazisha mahali palipo paruza. Si ndio? Haleluya. Lakini somo langu linasema, sijui mnanielewa au bado. Mnanielewa eti? Nasema hivi, kweli imechipuka katika nchi. Sema kweli imechipuka katika nchi. Maana yake nini? Mungu akilituma neno lake linachipuza vitu ambavyo havipo. Inasababisha vitu visivyokuwepo vinakuwepo. Inasababisha ukame uondoke na jangwa liondoke. Inasababisha miba na mbigili ziondoke. Inasababisha maisha magumu yaishe kwako. Taabu na dhiki ulizoziishi miaka ile bila kuwa na Yesu, Bwana anachipusha haki katika nchi. Kweli inachipuka katika nchi. Nataka nikwambie, maisha yako ya miaka 5 ijayo hutakuwa unaishi unavyoishi, hutakuwa unawaza kama unavyowaza. Nakwambia kabisa kabisa, amini niamini mimi nasema kwenye madhabahu hii, hautakuwa hivyo ulivyo. Maisha yako hayatakuwa yale ulionayo. Vitu unavyoviwaza na unavyoviona hutaviwaza hivyo. Hutawaza mambo madogo madogo, hutafanya vitu vidogo vidogo, utaishi katika maisha ya mazingira magumu hayo unayoyaishi leo. Utaishi katika dhiki wala mateso, maana haki imechipuka katika nchi, kweli imechipuka katika nchi, na ikichipuka itaotesha vitu vipya kwenye maisha yako. Na ndio maana habari njema inahubiriwa leo, inakuambia kweli imechipuka katika nchi. Haki inachungulia kutoka wapi? Mbinguni. Haki ikichungulia kutoka mbinguni, maana yake Mungu amewakumbuka watu wake. Machozi yako uliyolia mwaka jana hautaendelea kuyalia mwaka huu, maana huu ni mwaka wa viwango vya hatari. Haki inachungulia toka mbinguni. Mungu anachungulia toka mbinguni awaonee huruma watu wake ambao walioenda katika bonde la uvuli wa mauti, katika dhiki nyingi. Sasa kweli imechipuka katika nchi. Haki imechungulia toka wapi? Mungu anaenda kugawa, kuwagawia watu wake vitu vyema, maisha mapya, njia mpya na mwelekeo mpya, sio zile njia tulizoziendea, tulizoziishi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini Mungu anaenda kusawazisha mahali palipoparuza? Kwa sababu haki inachungulia kutoka mbinguni. Kweli inachipuka kutoka mbinguni katika nchi. Mungu anatuma neno lake asubuhi ya leo likutoe hapo ulipo. Kuna watu wanaishi mazingira magumu. Leo hautaishi mazingira magumu tena. Kwa sababu tatizo ni uwezo wako wa kujua Kile ambacho Mungu tayari amekwisha kupa na ukaanza kukiona, na pia ukaanza kukikiri, na tatu ukaanza kukiishi. Na ukianza kuishi utaishi tena maisha yale. Maisha ya huzuni hayatakuwa ya kwako. Kuteseka ulikoteseka au ulikoteswa hautateswa tena. Watesi waliokuwa kuteta hawatakuteta tena, kwa sababu kweli imechipuka katika nchi. Mwambie jirani yako, kweli imechipuka katika haki inachungulia toka mbinguni. Mungu anapoona watu wake wanalia, Mungu anapoona watu wake wanateseka, Mungu anapoona watu wake wanaishi katika dhiki, anachipusha kweli katika nchi. Vitu vyema vinaanza kuchipua, watu wanaanza kuyaona maisha yao yaliyo bora yanaboreshwa, na Mungu yuko tayari kukuboreshea maisha yako, akutoe katika dhiki na ujima uliokuwa unaishi. Haleluya. Kwa nini Mungu anaenda kusawazisha mahali paruza? Atapasawazisha. Mwambie jirani yako atapasawazisha. Mwambie pole pole atapasawazisha. Amina. Asubuhi wimbo huu umeimba sana moyoni mwangu. Mungu namna ya kuweza kutufinyanga tufanane na yeye. Sio katika kufa, matendo yake yaonekane kwetu, njia zake zionekane kwetu, maisha yake ya ushindi yaonekane kwetu. Na nikawa nasikia sauti inasema lazima watu wapate maisha ya ushindi, waishi maisha ya ushindi. Maisha ya ushindi sio maisha ya kulia. Maisha ya ushindi sio maisha ya kuteseka. Maisha ya ushindi sio maisha ya huzuni. Maisha ya ushindi sio maisha ya kulala njaa au kuugua. Hapana. Wakimuona Yesu wanaona uzima kwenye maisha yetu. Wakimuona Yesu wanaona uponyaji kwenye maisha yetu. Wakimuona Yesu wanaona utukufu wa Mungu kwenye maisha yetu. Wakimuona Yesu kwenye maisha yetu wanaona utajiri kwenye maisha yetu. Mungu akutajirishe kutoka kwenye viwango hivyo. Viwango hivyo sio vya kwetu. Tunakosea kwa sababu hatujatii neno lake, na wala hatujakubali neno lake, na wala hatujasikia vizuri neno lake. Leo Mungu ataenda mbele yako kusawazisha. Kusawazisha. Maana ya kusawazisha ni kukupa maisha mengine mapya. Vilivyoharibika vinatengenezeka, vilivyokufa vinafufuliwa, vilivyoachwa vinarudishwa na kurudishwa na kurejeshwa. Maisha mapya leo, njia mpya leo, mwelekeo mpya leo. Hata redio ya Divine itabadilika, hata kanisa lako litabadilika, hata nyumba yako itabadilika, hata maisha yako na maono yako yatabadilika. Yuko tayari achipushe kweli kwenye maisha yako. Isichipuke kwenye nchi tu, ichipukie kwako. Haki ichungulie kwako. Waliokusahau wakukumbuke, waliokuacha wakurudie, na vilivyokukataa vikukubali sasa. Maisha mazuri ya yaanze kukutafuta. Baraka za Mungu zikukute mahali ulipo. Ukikaa kwenye laini, ukikaa kwenye mkondo wake Mungu. Ngoja mimi nikwambie. Ukisoma vizuri Biblia, wanapenda kusema ni barua. Barua. Unajua barua? Nani aliwahi kuandikiwa barua na mpenzi wake? Kumbe nyie hata kuandika hamjui. Sisi zamani, na kurudisha sasa huko nyuma. Ukiona mtu kakucholea ua kwenye kabarua, kamoyo siku yani kana shida, yani unasema nikinywa maji na kuona kwenye kikombe. Kumbe sio. Unajua barua inaleta matumaini. Barua inaleta taarifa njema kwamba napendwa. Mungu anakupenda. Ndio maana anasema kweli imechipuka katika nchi. Kuna mambo mazuri yanaenda kuota kwako. Sio maotea. Kuna vitu Mungu anavichipusha kwenye maisha yako. Hata akili na ufahamu wako vitabadilika. Maono yako yatabadilika. Njia zako zitabadilika. Misimamo yako itabadilika. Tabia yako itabadilika. Kwa nini? Amechipusha vitu vipya.
Akili yako ianze kutia akili. Akili yako ianze kufanyaje? Kutia akili. Anza kumuona Mungu kwenye maisha yako. Anza kumuona Yesu mbele yako akikutangulia katika vita. Hata kama watu watakupinga, wewe waache wakupinge, Yesu atawapinga. Wacha wakutete, Yesu atateta nao. Acha wakukatae, Yesu amekukubali. Acha wakususe, Yesu anasema mimi sikuachi. Wakikuacha, wakikukataa, sitakuacha kabisa wala kukusahau. Kwa sababu Mungu aliyechipusha kweli kwenye maisha yangu, aliyechipusha haki kwenye maisha yangu, ananichungulia, ananiangalia, anataka vitu vimee vyote vistawi. Kuna watu wagonjwa hapa wanadhani hawawezi kupona. Kwa nini unawaza hivyo? Hujajua kwamba yuko mponyaji anayeweza kukurudishia haki yako ya uzima, haki yako ya uponyaji, haki yako ya kula, haki yako ya kunywa, haki yako ya kuvaa, haki yako ya kuishi, haki yako ya kupenda unachopenda. Huyu Yesu akionekana kwako, watu watakukubali. Huyu Yesu akionekana mbele yako, kila kitu kitakaa sawa. Usitumie nguvu nyingi kuua mbu. Watu natumia rungu. Sio rungu ya kupiga, rungu dawa ile mbu wote wanakufa mle ndani. Wanajiuliza hawa wanasayansi walikuwa na akili nyingi. Zamani tulikuwa tunatumia vitambaa, nguo, mashuka unapiga, lakini ukipuliza tu wanafanyaje? Sasa Yesu ni zaidi ya rungu, ni zaidi ya expel inayoua mbu. Sijui mnanielewa. Vitu vyote vinavyokusumbua kwenye maisha yako, Yesu akikutangulia mbele vinakufa. Vitu vinavyokuharibu au vinavyotaka kuleta uharibifu kwenye maisha yako vinakufa. Leo tunafisha vitu vyote vinavyoleta usumbufu au uharibifu kwenye maisha yako. Haleluya. Watu wakikuona wewe wauone utukufu wa Mungu kwenye maisha yako. Watu wakikuona wewe wataona utajiri kwenye maisha yako. Unajua, ngoja nikwambie, watu wanadhani utajiri ni kuwa na pesa kwanza. Utajiri sio pesa kwanza, ni afya, ni uzima, ni haki, ni amani, ni furaha katika Roho Mtakatifu. Ni kweli tunakutana na changamoto kwenye maisha yetu. Ni kweli tunakutana na changamoto kwenye maisha yetu, lakini vile vitu visikufanye umwache Yesu, visikufanye uache kumshirikisha Yesu juu ya jambo lako. Watu wakikutazama wamuone nani? Wamuone nani? Akionekana Yesu, hazitaonekana shida zako, hautaonekana umaskini wako, hayataonekana magonjwa yako, haitaonekana njaa yako, hautaonekana uchache wako, hautaonekana ukame wako. Yesu ni kila kitu. Ngoja nitakusomea Biblia uone. Sijui mnanielewa na wa Mungu. Mnanielewa? Kitabu cha Isaya sura 45. Haya ndiyo Bwana amwambiayo Koreshi masihi wake, ambaye nimemshika mkono wake wa kuume ili kutiisha, angalia maneno hayo, ili kutiisha mataifa mbele yake, nami nitalegeza viuno vya wafalme, ili kufungua malango mbele yake, hata malango hayatafungwa. Angalia maneno haya. Mungu anamshika mkono mtumishi wake kumtangulia mbele ili kutiisha mataifa. Maana ya kutiisha mataifa, ili wasifanye ghasia mbele yako, kuzuia kile Mungu alichokusudia uwe nacho au kipate. Wakimuona Yesu Atatiisha mataifa. Mataifa wanafanya ghasia. Unajua mataifa wanafanya ghasia. Mimi nimeona kwenye msiba wa baba yangu, waliniandalia nife, kwamba akikataa tunamuua tu. Nani auawe? Mnamuua aliyekwisha kufa zamani. Mtu aliyekufa anakufaga mara mbili. Eti mimi nilishakufaga, sasa leo utanifisha mara ngapi? Kama nikufufuka nilishafufukaga zamani, huwezi kunifufua tena, nilishafufuka tena. Sasa Mungu anasema atakushika mkono, ataenda mbele yako. Kutiisha nini? Mataifa. Unajua mataifa ni nani? Ni wale wanaopinga kweli ya Mungu kwenye maisha yako. Kile unachokiamini hawataki kukisikia. Kwa hiyo Mungu atawatiisha ndugu zako wanaokataa imani ulionayo, baba yako anayekataa imani ulionayo, wafalme wanaokataa imani ulionayo. Leo kweli chipuke, kweli ichungulie kila mara. Mungu atiishe mataifa. Watu wa mataifa wakujue kwamba wewe ni nani, wajue kwamba wewe ni mtoto wa Mungu, wakupe heshima kwa sababu ya Mungu uliye naye, na anayetakiwa kuheshimiwa ni Yesu anayeonekana mbele yako. Usionekane wewe. Watu wengi wanapenda kuonekana wao badala ya kuacha Yesu aonekane kwenye maisha yao. Mwache Yesu aonekane mbele. Zisionekane pesa zako, usionekane utajiri wako, aonekane nani? Yesu. Isionekane kazi yako, aonekane nani? Yesu. Yasionekane magari yako, aonekane Yesu. Kuna mahali amesema kwenye Zaburi, hawanataja magari na hawanataja farasi, bali mimi nitalitaja jina la Bwana Mungu. Kwa nini? Ukilitaja jina lake, huyu ambaye anachipusha kweli, huyu ambaye ana haki yake inachungulia toka mbinguni, kila kinachoinuka mbele yako, upinzani wote unaoinuka mbele yako utatii. Ndio maana anasema mtatiisha, atatiisha viuno, atalegeza viuno vya wafalme. Waliokataa kukupa watakupa tu. Atalegeza kiuno cha wafalme. Ni nani? Ni wale wanaomiliki uchumi wako, wanaomiliki nguvu na mamlaka za kukutawala. Baada ya wewe kutawaliwa, unawatawala wewe, kwa sababu Mungu anawatiisha wakuamini, wakupe. Kuna mahali anasema tutanyonya, tutakama matiti maziwa. Kwa nini? Mungu ametukirimia kila jina lipitalo majina yote. Jina hili ndio nguvu yetu, ndio ushindi wetu. Hatutumii dawa, hatutumii kitu chochote, tunalitumia jina lake ambayo ndiyo kweli iliyochipuka katika nchi, inayosababisha watu wazaliwe upya mara ya pili, inayosababisha watu wawe wazima, wapate uzima na haki yao. Unapewa haki yako. Hata kama utaenda kwenye interview umejiandaa ukadhani pengine watakuuliza maswali magumu. Kuna mtu mmoja aliwahi kwenda kwenye interview, alitoka hapa hakuulizwa swali, aliambiwa kesho njoo uanze kazi. Nataka nikwambie, haki ikikutangulia kila kitu kinakaa sawa. Ushindani. Mimi niliwahi kupata kazi ya tenda bila kuandika. Nikapewa kazi ya tenda, pesa nyingi, bila niliambiwa uje siku fulani, nikaenda ofisini. Akaambiwa dereva mpeleke site, ukisharudi uje useme mahesabu yako, unataka uanze na nini? Bwana Yesu asifiwe. Nikaenda akanionyesha na hivi na hivi, unaweza? Nikasema naweza. Nikajaziwa hela kwenye akaunti yangu. Haleluya. Nataka nikuambie, haki chipuke, haki chungulie, kweli chungulie, kweli chipuke kwenye maisha yako. Usiwe mtu mwenye mikosi mikosi na nuksi. Ndio maana ya kuchipusha kweli kwako. Haki ikichungulia kwako, maana yake utakuwa mtu ambaye unakataliwa, unachukiwa na watu. Utaanzisha biashara yako, wateja watakuwa wanakutafuta. Watu watakuwa wanaitafuta biashara yako. Watu wanataka kuigombania biashara yako. Wewe mwenyewe unauzika, watu wanakukimbilia.
Hawakukimbilii kwa sababu wewe ni mchawi. Taa ya Mungu inakumulika kila mahali. Nuru ya Mungu inakumulika kila. Ndio maana ya kibali, mtu anakuwa na kibali mpaka watu wanamshangaa. Huyu mtu ana mvuto wa namna gani? Kweli imechipuka kwako. Hamjaelewa bado. Haki imechungulia wapi? Kuchungulia, unamulikiwa kila mahali unako. Mungu anakumonita na watu wanaona ile nuru yako inaangaza. Wanauona utukufu wa Mungu kwenye maisha yako. Watu wanasema Mungu wa huyu, huyu ndio tunatakiwa kumfuata. Angalia, wakati ule kulikuwa na mfalme Nebukadneza, alikataa habari za kuabudu katika nchi yake. Lakini matendo ya Mungu aliyoyatenda kupitia watumishi wake wakina Daniel, Shadraka na Meshaki na Abednego, akasema Mungu wao huyu ndio anayestahili kuabudiwa na dunia yote, na mtu atakayekataa kumwabudu auawe. Tunataka wanaokataa kumwabudu Mungu wako wauawe. Tangazo limetoka kwa mfalme. Hamjaelewa bado. Ngoja mimi nikwambie, kama sisi tutaishi kama Mungu anavyotaka, mimi nakwambia utabadilisha majirani zako, utabadilisha hata mume wako, utabadilisha hata mke wako. Akimuona Mungu kwenye maisha yako wewe, hata kudharau. Tunadharaulika kwa sababu haonekani Yesu. Tunaonekana sisi na sura zetu zimekunjamana matatizo. Mungu akiangalia matatizo au mtu akiangalia matatizo, nani anayekutaka? Uso umekunjamana, unawaza madeni. Madeni ulionayo yatalipwa. Hakuna mtu asiyedaiwa. Kudaiwa ni maendeleo. Sijui mnanielewa wana wa Mungu. Watu wanakimbiaga kanisani eti anadaiwa. Tena shilingi 200 tu 300 anakimbia, anahama na kiti anaenda kukaa kule, akimwona anapita kule. Ya nini? Wakati wa Mungu utafika wa kukufuta machozi yako. Wakati wa Mungu utafika wa kuondoa aibu yako. Utasahau aibu ya ujana wako, utasahau. Kama Mungu ametufufua, tulikuwa wafu, leo sisi ni wapya. Sisi ni viumbe vipya. Sisi ni vyombo vya kupikicha milima. Wewe una wasiwasi gani na huyu Mungu? Kasema nitakwenda mbele yako kutiisha mataifa. Unajua kutiisha watu wakuinamie. Sisi hatulazimishagi watu watuinamie. Unatiisha. Ukishatiisha watu wote wanakaa kimya. Mungu akushike mkono. Usiende pekee. Nenda, Mungu amekushika nini? Mkono. Unaenda kwenye interview, Mungu akushike nini? Mwambie Yesu nishike, alafu tiisha mataifa. Tiisha nini? Wasikuulize maswali magumu. Mtu mwingine anaweza akakuuliza ni monita wako wa darasa alikuwa anaitwa nani? Una miaka kama ya kwangu hivi, utakumbuka monita wa darasa kweli? Darasa la kwanza utakumbuka? Afadhali form 4, form 4 uko unaweza ukakumbuka kwa sababu ni karibu. Bwana Yesu asifiwe. Badala ya kudhalilishwa, Mungu akuinue. Badala ya kudhalilishwa, Mungu akuheshimishe. Baada ya kukataliwa, watu wakukubali, wakukubali. Sijui mnanielewa wana wa Mungu. Unajua kweli ikichipuka kwenye maisha ya mtu, habaki yule yule. Habaki yule yule. Kuna mabadiliko ya kifikra, kuna mabadiliko ya kimawazo, kuna mabadiliko ya kimitazamo na kiakili. Huyu mtu anaanza kuona vitu katika ulimwengu wa roho, anaanza kuona vitu katika ulimwengu wa mwili, anaanza kuona chanya badala ya negative, baada ya hasi anaona positive. Vitu anaviona katika usahihi wake au uhalisi wake. Watu wengi huwa wanaona tofauti, wanaangalia kwa macho yao, wanahukumu kwa macho yao. Wasikuhukumu kwa macho yao, wakikutazama jinsi ulivyo, wanaona dhalili baada ya kuona heshima na utukufu wa Yesu. Ndio maana wakikutazama wamuone nani? Yesu. Ndio maana ya kutiisha mbele yako mataifa. Hakuna mtu atakayefanya fyoko. Ni kweli zamani walikuwa nakutuma, ni kweli zamani walikuwa nakupa chakula, ni kweli zamani walikuwa wanakudhalilisha. Leo waanze kukuita mkuu, mheshimiwa, bwana, bibi, bwana, mama, mtukufu, mtakatifu. Kwa nini? Heshima imeongezeka. Viwango vimefanyaje? Viwango vimefanyaje? Mwaka huu viwango vyako vitapanda. Ayayayaya. Ayayayaya. Viwango vyako vitapanda. Hapa mimi nataka niwatamkie ambao hawana kazi. Huna kazi mpendwa, lakini Mungu atakupa kazi ya kufanya. Sio lazima uajiriwe. Kichwa hicho kimejaa akili nyingi, mikono yako inafanya kazi. Mungu anaweza akakupa new ideas. Ukipata new ideas utaanza kupanga vitu vipya na Mungu anaingilia kati. Na akiingilia kati kitu kinastawi, kinachipuka. Leo vitu vyako vitachipuka, akili yako itachipuka. Hamjaelewa bado? Mimi nawaambia Mungu anayefanya. Usiwe mtu yule yule. Kama Yesu ni jana, leo na hata milele, wewe sio kama Yesu. Yeye ni yeye, ila sisi tunabadilishwa. Sisi tunafanyaje? Kubali kubadilishwa, kuingiziwa new ideas, mawazo mapya. Mawazo. Sasa taarifa njema ni kwamba Mungu atakwenda mbele yako kutiisha mataifa. Upinzani uliokuwa nao kwenye kila unachokifanya hautapata nguvu ya kukudefeat au kukuovercome. Wewe sema mimi. Maadui uliokuwa unawaona leo hutawaona tena. Maana Bwana akitembea mbele yako akawatiisha, watanyamaza kimya. Waliokudharau watamuona Yesu, watauona utukufu wa Bwana, watauona utajirisho ulioko ndani yako, wataanza kukuita mtakatifu, watakuita mtukufu, watakuwa huyu mheshimiwa, mheshimiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa huyu Mungu tunayemuhimidi, tunayemtukuza, tunayemtumikia, tunayemwabudu, kweli anachipusha vitu kwenye maisha yako. Mimi ungeniona miaka ile nikiwa Dar es Salaam, usingeamini. Maganga leo yupo pale, alikuwa ananiona na pesa, lakini ni maskini.